Stories tena inayokuletea mavibe kama yote nje na ndani ya Kenya. Endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ndani ya Jimbo TV 254. Nikikuanzia na stories za nyumbani ambapo mwanamuziki maarufu wa nchini Kenya Rosemary Wahu maarufu kwa jina la Wahu alitangaza kuingia kwenye muziki wa Injili mwaka mmoja uliopita na kuachana na muziki wa kidunia. Wahu amesema kuwa hajutii kufanya aina hiyo ya muziki akiwa anapromote wimbo wake mpya wa Nifanane Nawe, ambapo ameweka wazi kuhusu safari yake ya kwenye muziki wa Injili. Aidha amesema kuwa ana furaha kubwa kwa mapokezi na kumekuwa na mrejesho chanya tangu atangaze kuwa anaingia kwenye muziki wa Injili. Kilichojiri jijini Nairobi baada ya wasanii kutoka Bongo wanaojulikana kwa jina la Navy Kenzo wamepewa nafasi ya kipekee ya kuwa wafunguzi maalum wa kituo cha Kensa Nairobi nchini Kenya. Kundi la Navy Kenzo ambalo linaundwa na wasanii wawili Aika na producer Nahiril wamefungua kituo hicho kinachokwenda kwa jina la Texas Cancer Nairobi siku ya jana. Ni mara kadhaa ufunguzi wa vituo kama hivi ama zahanati, hospitali na vituo vingine vya kijamii hufunguliwa na viongozi wa kisiasa, dini na wengineo, lakini Navy Kenzo wamepewa heshima hiyo kubwa jijini Nairobi ambapo haijawahi kutokea vituo kama hivyo kufunguliwa na wasanii hasa kutoka nchi za jirani. Baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuipromote Fiesta 2018, ambako miaka kama miwili nyuma kulikuwa na mzozo kati ya mkuu wa mkoa pamoja na kituo hicho cha media kinachojulikana kama Clouds na hata kutokutangazwa speech za kiongozi huyo, lakini baada ya promo ya Fiesta ambayo inaandaliwa na Clouds, WCB iliamua kutoa povu kwa media hiyo, ambapo inaonekana bado kuna mzozo kati ya media hizi mbili, yaani WCB pamoja na Clouds Media. Lakini kuliendelea na vijembe huko Instagram kati ya wasanii na mameneja wa WCB pamoja na mtangazaji wa Clouds anayejulikana kama Soudy Brown anayeendesha kipindi cha Shilawadu. Soudy Brown alikuwa akiposti picha za vituko kama akionyesha watu wakiwa wamechafuka kwa dongo jekundu, akisema watu wakielekea Mtwara. Lakini pia hapo hapo Harmonize alituma picha ya chatting ya msanii Mr Enzi ambayo walikuwa wakionyesha wakichat, na chini yake aliandika comment kama ifuatavyo: Africa is so proud of you bro, you are true born star, we can wait to share a stage with you. My people, go listen and download this brand new his album out now the world. Kisha umtag choko wenu aliyekosekana kwenye listi ya kwanza #Dudu, umwambie sie hatuwalazimishi watu kujua vitu vilivyobuma. Taarifa zinafika mpaka Ulaya. Mwaka wa pili huu hampigi ngoma zangu, na kila anayefika hapo ukimuuliza anataja hili jina. Don't f with me bro, I was born a star. Konde Boy. Tukutane Mtwara #Nangwanda tarehe 24 Novemba 2018. Lakini pia kulikuwa na comment nyingine ambayo iliandikwa na Chibu Dangote ambaye aliandika, mambo yamekuwa magumu hadi imebidi waombe po na kuomba msaada kwa mlezi wetu. Najiuliza tu leo kawa sio mvamizi tena. Hashtag hawaamini wanachokiona, hashtag tabu imewageukia, hashtag mchezo usiuchezee wewe, hashtag kabisa Mtwara tukutane na Ngwanda sijaona Jumamosi, hashtag Wasafi Festival 2018. Soudy Brown naye aliendelea kwa kuweka picha Babu Tale ambaye akionyesha alama ya moja kubwa, na picha hiyo ndivyo ilivyoandikwa, lakini caption yake ilikuwa inaenda kama ifuatavyo, ambako Soudy Brown aliandika, hii ndiyo ishara ya moja kubwa. Mzee baba, hiki ulichokifanya ni kitendo cha kiume mzee baba, yaani kwenda kufanya hadi photoshoot kwa ajili ya moja kubwa, unastahili pongezi na magraphic kama yote. Ila sijashangazwa sana kwa hili tukio lako, kwanza kwa sababu sisi sote ni watoto wa baba mmoja, na pili natambua busara ulizonazo katika kupambana mtaani. Wahenga wanasema mkataa kwao ni mtumwa. Mzee baba amekataa kukataa kwao nyumbani kabisa. Clouds Media. Sasa mzee baba, kwa kuwa moja kubwa inaisha saa 4 asubuhi ya Jumapili, ni dhahiri baada ya kumaliza majukumu yako ya kikazi kule utaweza kuwahi Dar es Salaam na kujumuika na ndugu zako nyumbani katika moja kubwa vibe kama lote. Kuhusu kuzama ndani, usijali, tiketi zitagharamiwa na Shilawadu, mseme mapema niwaandalie ngapi. Hiyo ndio ilikuwa caption ya picha hiyo ambayo juu kulikuwa na Babu Tale, katikati kukiwa na maandishi ambayo kaandikiwa Babu Tale moja kubwa. Mwanakaka mmoja jijini Dar amejitokeza kujitolea dhamana ya Amber Rutty ambaye akidai kuwa Amber Rutty ni mwanadamu kama wengine, hivyo anahitaji msaada. Kama Amber Rutty atakubali masharti ya kwenda kukaa kwake, Basi atamchukulia dhamana, lakini akimalizia kwa kusema akijitokeza mtu mwingine ili aweze kumtolea dhamana kibenteni wa Amber Rutty si mbaya, kwani yeye hana uwezo wa kudhamini watu wawili. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya mwanakaka Suma ambaye yuko tayari kumtolea dhamana mwanadada Amber Rutty ambaye ni video vixen pamoja na msanii wa Bongo Flava ambaye jina lake kamili ni Lutfia Abubakar. Naye msanii wa nyimbo za Injili kutoka nchini Tanzania anayejulikana kwa jina la Rose Muhando, baada ya kupotea muda mrefu katika tasnia ya muziki wa Kiinjili, jana ametolewa mapepo kanisani baada ya kusababisha kupoteza mali zake zote pamoja na kuungua uso na mikono. Pia yeye Rose Muhando alitubu dhambi zake na kufunguka kwa kusema, "E Mungu Baba nisaidie meneja wangu, kwani alisema kuwa nitakaporudi nyumbani nitakufa ili msichana mwingine ashike nafasi yangu, baada ya kutoka nyumbani takriban miezi mitatu." Hayo yalikuwa ni machache ambayo aliongea msanii wa Injili anayejulikana kwa jina la Rose Muhando hapo jana baada ya kufanyiwa maombi na kutolewa mapepo jijini Dar es Salaam. Kanye West abadilisha muonekano wake, sababu kubwa mbili zinazopelekea afanye maamuzi hayo. Kwanza, ikiwa ni siku mbili zimepita tangu familia ya rapa Kanye West kunusurika kwenye janga la moto mjini California nchini Marekani, mkali wa hip hop ameamua kubadilisha rangi ya nywele zake. Kanye West amebleach nywele zake kwa kuweka rangi nyekundu. Hii sio tu kwa sababu ya janga hilo la moto, bali pia yupo location kushoot video yake mpya. Juzi Ijumaa, moto mkubwa ulizuka mjini Los Angeles na kuteketeza nyumba zaidi ya 19 ambazo awali zilieleza kuwa moja ya nyumba iliyoteketea ni ya kina Kanye West, lakini ambaye Kim Kardashian alikuja kukanusha na kutaka watu walioguswa na tukio hilo kuwachangia waliopatwa na janga hilo. Lakini pia mtoto wa kiume mwigizaji Will Smith aitwaye Jaden ametangaza kuwa ni shoga, yaani anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Mtoto wa kiume mwigizaji maarufu duniani Will Smith anayejulikana kama Jaden Smith mwenye umri wa miaka 20 ametangaza hadharani kuwa rapa na comedian kutoka nchini Marekani Tyler the Creator alikuwa boyfriend wake na bado ni boyfriend wake, kupitia clip iliyoanza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii inayomuonyesha Jaden Smith akiwa kwenye stage akisii kuwa Tyler the Creator ni rafiki yake mkubwa wa kiume na bado mpaka sasa wapo naye. Wengi wameitafsiri hii kama Jaden amekuwa akishiriki mapenzi ya jinsia moja kwa jinsi alivyokuwa akiongea kwa hisia kwenye video hiyo, na ikimuonyesha Tyler akiwa na kicheko kinachomaanisha kuwa kweli wawili hawa kuna jambo litakuwa linaendelea. Nikikufungia Jimbo Stories kutoka pande za ughaibuni, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.